Baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuapishwa tarehe 3 Novemba mwaka 2025, kibali cha ajira ya watu 12,000 kilitolewa kwa kuzingatia kifungu cha 37 kifungu kidogo cha 7 cha Sheria ya Utumishi wa Umma sura ya 298. Jukumu la kuendesha mchakato wa ajira katika utumishi wa umma hufanywa na Sekretarieti ya Ajira iliyopo chini ya Ofisi ya Rais. Tangazo lilitolewa na baada ya maombi, Sekretarieti ya Ajira ya Utumishi wa Umma yani PSRS iliratibu usaili ambao ulifanywa katika mikoa yote Tanzania na vituo mahususi kule Unguja na Pemba. Tarehe 13 mpaka tarehe 14 Disemba, usaili wa mchujo yani aptitude test ulifanyika kwa njia ya kidigitali na matokeo ya usaili huo yalitolewa siku hiyo hiyo ambapo usaili ulifanyika. Tarehe 15 mpaka tarehe 23 Disemba mwaka 2025 ulifanyika usaili wa mahojiano kwa waombaji wote waliofaulu usaili wa mchujo. Ndugu wanahabari, tarehe 11 hadi tarehe 20 Januari mwaka 2026, Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma imewapangia vituo wasaili wote waliofaulu usaili na barua zinaendelea kutolewa. Barua za kuwapangia vituo wasaili waliofaulu zilitumwa moja kwa moja kwenye akaunti zao za waombaji baada kama ilivyokuwa zamani ambapo waombaji walilazimika kuja Dodoma kufuata barua zao. Mpaka sasa tunapozungumza, watumishi 8416, kati ya wao watumishi 3694 wa kada ya elimu na watumishi 4722 wa kada ya afya wameripoti katika halmashauri mbalimbali, na watumishi wale waliowahi kufika katika vituo vyao. Na hapa nazungumzia, mnakumbuka ahadi na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kwamba alisema wale ambao watawahi kufika kabla ya mwisho wa mwezi wa kwanza basi waingizwe kwenye payroll ya mishahara. Ninayo furaha kuwapa taarifa kuwa watumishi 735 ambao waliripoti kabla ya kufunga orodha ya mshahara waliingizwa kwenye payroll ya serikali na tayari wamekwisha pata mshahara katika mwezi huu wa kwanza 2026.